Ambayo imetoka Mwanga ikaenda Usangi mpaka Lomwe, alafu huku ikarudi mpaka Chamangofi. Itakapokuwa imekamilika huu mradi, kati ya kata 20 za wilaya yetu ya Mwanga, kata 12 zitakuwa tayari zinaunganishwa na makao makuu ya wilaya kwa mtandao wa barabara za lami. Sasa zingine tunaendelea nazo kwa sababu kama nilivyozungumza juzi bungeni kwamba kuna zile barabara zingine ambazo zitaunganisha kata za Ngujini na Kilomeni na mpaka kule Toloha kwa mtandao wa barabara za lami tayari tumeshaziombea kuingia TANROADS. Katika ngazi ya mkoa tumemaliza, na kule taifa hawatatuangusha, zitaingia. Mwisho wa siku ni kwamba wilaya yetu yote itaunganishwa kwa mtandao wa barabara za lami, mambo yatakwenda vizuri. Sasa kwa sababu tumeshapewa miradi, kazi yetu sisi ni kusimamia kuhakikisha inafanyika vizuri. Kwa hiyo nimekuja, nimeona, nimeongea na mkandarasi, alichonieleza ni kwamba kama hali ya mvua haitaingilia sana, ndani ya miezi mitatu watakuwa wamemaliza hiki kipande cha kutoka hapa mpaka kuvuka Mangio. Na pia itategemeana na idadi ya madaraja. Kwetu sisi watu wa kawaida tuliozoea kupita pita hapo tunaona kama matatu tu, lakini huwezi ukajua kwa viwango vya sasa TANROADS wanaweza wakaongeza au wakapunguza. La maana ni kwamba tuendelee kuwapa ushirikiano wakandarasi wetu hawa ili kazi iweze kufanyika vizuri na kwa kasi. Na kwa kweli tunaomba iwe kwa kasi kwa sababu hii kazi inahusisha pia kuvuruga. Si ukitaka kutengeneza lazima uharibu kidogo, eh? Lazima uvuruge kwanza ule barabara ya mwanzo ambayo tulizoea kupita. Mimi nimekwama hapo hapo karibu na Buchama Islamic hapo. Lakini ni kwa sababu wanafanya excavation work ya kupanua barabara na nini, ni jambo zuri. Kwa hiyo hasa kwenye hicho kipande tutaomba waongeze kasi ili tusipate taabu muda mrefu. La pili ambalo tunaendelea kuzungumza na TANROADS na wanaonekana kuleta ushirikiano ni kwamba wanapofika sehemu ambazo kuna mabasi yanapaki kama hapa, watengenezee sehemu ya kupaki magari ili tusipate shida. Halafu wakifika kwenye taasisi nyeti kama vituo vya afya wawe na matoleo. Utakuta kituo cha afya hapa kiko labda mita 20, 30 kutoka barabara kubwa. Hatuna sababu ya kutoka tukanyage tena matope tena kituo cha afya. Wafanye matoleo ya kuingia kwenye hizi taasisi nyeti zote.
Hata kanisa na msikiti.
Na ndio hizo zote ni taasisi nyeti. Kanisa, misikiti, mashule, vituo vya afya, wafanye matoleo ili watu tuweze kuingia vizuri tufike.